بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العالم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. Suratul Baqara الآية 11. Baada ya Mwenyezi Mungu kutupa taufik kumaliza kuitafsiri Suratul Baqara, Suratul Fatiha, imehamia tafsiri ya Suratul Baqara aya ya 11. Kama kawaida, tutaanza kwanza kwa kuzifanyia tarjama aya 10. Baada ya hapo tutajaribu kuzibainisha, na baada ya hapo tutaingia katika kusherehesha. Kwa hiyo tutakuwa na nukta tatu. Kwanza kutarjim, pili kubainisha, lakini tatu kusherehesha. Tuanze na nukta yetu ya kwanza ya kutarjim. Wa idha qila lahum, na wanapoambiwa wao, la tufsidu fil ardi, msiharibu katika ardhi. Qalu, wanasema, innama nahnu muslihun, hakika hapana vingine, sisi ni wenye kutengeneza. Wa idha qila lahum, na wanapoambiwa wao, la tufsidu fil ardi, msiharibu katika ardhi. Qalu, wanasema, innama nahnu muslihun, hakika hapana vingine, sisi ni wenye kutengeneza. Ala, ehe, innahum humul mufsidun, hakika wao ni wenye kuharibu. Walakin la yash'urun, na lakini hawajui. Wa idha qila lahum aminu kama amana nnas, na wanapoambiwa wao aminini kama wanavyoamini watu, na wanapoambiwa wao aminu, aminini, kama amana nnas, kama walivyoamini watu wengine. Qalu, husema, anu'minu kama amana sufaha, hivi tuamini kama walivyoamini wajinga. Ala, ehe, innahum humu sufaha, hakika wao ndio wajinga. Walakin la ya'lamun, lakini hawajui.
Wa idha laqul ladhina amanu, na wanapokutana na wale walioamini, qalu amanna, wanasema tumeamini. Wa idha khalau ila shayatinihim, na wanapokuwa faragha na marafiki zao, qalu inna ma'akum, husema hakika sisi tuko pamoja nanyi. Innama nahnu mustahzi'un, hakika hapana vingine, sisi ni wenye kuwacheza shere. Allahu yastahzi'u bihim, Mwenyezi Mungu atawacheza shere. Wayamudduhum, na atawapa muda wao, fi tughyanihim, katika maovu yao, ya'mahun, wanatangatanga. Allahu yastahzi'u bihim, Mwenyezi Mungu atawacheza shere. Wayamudduhum, na atawapa muda wao, fi tughyanihim, katika maovu yao, ya'mahun, wanatangatanga. Ulaika alladhina ishtarawu dhalalata bilhuda, hawe ndio wale ambao wamenunua upotevu kwa muongozo. Fama rabihat tijaratuhum, basi haikupata faida biashara yao. Ulaika, hawe alladhina ishtarawu dhalala, ndiyo wale ambao wamenunua upotevu, bilhuda, kwa muongozo. Fama rabihat tijaratuhum, basi haikupata faida biashara yao. Wama kanu muhtadin, na wala hawakuwa wao ni wenye kuongoka. Wama kanu muhtadin, na wala hawakuwa wao ni wenye kuongoka. Mathaluhum, mfano wao, kamathali alladhi istawqada nara, ni kama vile mfano wa aliyewasha moto. Mathaluhum, mfano wao, kamathali alladhi istawqada nara, ni kama vile mfano wa aliyewasha moto. Falamma adaat ma haula, pindi ulipozagaza, pindi ulipomwilika vile vilivyokuwa kando kando yake. Falamma adaat ma haula, pindi ulipotoa mwanga moto kwa vile vilivyokuwa kando kando yake. Falamma adaat ma haula, pindi moto ulipoviangaza vile vilivyokuwa kando kando yake. Dhahaba Allahu binurihim, aliondoa Mwenyezi Mungu nuru yao. Watarakahum fi dhulumat, na akawaacha wao katika giza. La yubsirun, hawaoni. Summun, ni viziwi. Bukmun, ni mabubu. Umyun, ni vipofu. Fahum la yarjiun, basi wao hawatorejea. Summun ni viziwi, bukmun ni mabubu, umyun ni vipofu. Fahum la yarjiun, basi wao hawatorejea. Au kasayibin minas sama, au Ni kama vile mvua inayotoka mbinguni. Fihi dhulumatun, ndani yake kuna viza. Fihi dhulumatun, ndani yake kuna giza. Wa ra'dun, na radi. Wa barqun, na umwemwe. Wa barqun, na umwemwe. Yaj'aluna asabi'ahum, wanajalia vidole vyao. Yaj'aluna asabi'ahum, wanaweka vidole vyao. Fi adhanihim, katika masikio yao. Minasawaiqi, kwa sababu ya ngurumo. Hadhara almaut, hali ya kuogopa kufa. Wallahu muhitun bilkafirin, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwazunguka makafiri. Au kasayibin minas sama, au ni kama vile mvua inayotoka mbinguni. Fihi dhulumatun, ndani yake kuna giza. Wa ra'dun, na radi. Wa barqun, na umwemwe. Yaj'aluna asabi'ahum, wanaweka vidole vyao. Fi adhanihim, katika masikio yao. Minasawaiqi, kwa sababu ya ngurumo. Hadhara almaut, hali ya kuogopa kufa. Wallahu muhitun bilkafirin, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwazunguka makafiri. Yakadu albarku, unakaribia umwemwe. Yakhtafu absarahum, kubokora macho yao. Yakadu albarku, inakaribia radi, unakaribia mwanga wa radi, unakaribia umwemwe. Yakhtafu absarahum, kubokora macho yao, kuchukua macho yao. Kullama adaa lahum, kila unapowaangazia wao. Mashau fihi, wanakwenda ndani yake. Wa idha adhlama alaihim, na unapowafanyia giza, unapowatolea giza, qamu, wanasimama. Walau shaa Allahu, na lau angetaka Mwenyezi Mungu, la dhahaba bisam'ihim, angeondoa kusikia kwao, wa absarihim, na kuona kwao. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, hakika Mwenyezi Mungu juu ya kila jambo ni muweza. Tarjama ya aya 10 kutoka aya ya 10, 11 mpaka aya ya 20 ya Suratul Baqara, tarjama iliyokuwa salama. Sasa kwa ubainifu wa haraka haraka wa hizi aya 10, Mwenyezi Mungu anatuambia wa idha qila lahum la tufsidu fil ard qalu innama nahnu muslihun. Hapa Mungu anazungumzia wanafiki, watu ambao wana ndimi mbili. Hapa anaonyesha yuko na nyinyi, na akitoka nje anaonyesha na watu wengine hayuko na nyinyi, hamumjui. La ilaha ulai wala ilaha ula. Ni sawa sawa na kinyonga, anabadilika. Kwa hivyo watu hawa wanafiki wanapoambiwa msiharibu katika ardhi, wanasema la, sisi tunatengeneza.
Sisi ni watu wema, sisi ni watu wazuri. Mungu anawaambia la, ala innahum humul mufsiduna walakin la yash'urun. Hapana, wao wanafiki ndio waharibifu, lakini nyinyi hamjui. Wanaswali na nyinyi, wanawaonyesha kwamba wako na nyinyi, la, wanashirikiana na nyinyi, lakini wakitoka nje wanawang'ong'a, hawako na nyinyi. Watu hatari sana. Wa idha qila lahum aminu kama amana nnas, na wanapoambiwa aminini kama wanavyoamini watu wengine, qalu anu'minu kama amana sufaha, hivi tuamini kama wanavyoamini wajinga? Wale wanaoamini ni wajinga. Wale wanaokaa wakamkubali Mtume Muhammad, wakaikubali na Qur'ani na wakamfuata, wale ni wajinga. Mungu anasema hapana, ala innahum humu sufahau walakin la ya'lamun, wao ndio wajinga. Lau wangemjua vizuri Mtume Muhammad na wangeijua vizuri Qur'an, wakafuata maelekezo ya Mtume, wakafuata maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wasingekuwa wajinga. Kwa hiyo wao ndio wajinga walioacha mafunzo haya yaliyokuwa mazuri. Wa idha laqul ladhina amanu, na wanapokutana na wale walioamini, wakiwa misikitini kama humu, wakiwa kwenye community kama hizi, kwenye jamii kama hizi, wanasemaje? Amanna, tumeamini, tuko na nyinyi, sisi ni wenzenu. Wa idha khalau ila shayatinihim, na wanapokuwa faragha na mashetani wenzao na marafiki zao, qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un, sisi hatuko na wale bwana, sisi tunawacheza shere. Hakuna watu wabaya kama wanafiki, hakuna mtu mbaya kama mtu mwenye ndimi mbili. Hapa ni mwenzenu, akitoka nje ni adui yenu. Na ubaya sasa wa wanafiki ni kwamba wanavaa nguo zile zile mnazovaa nyinyi, wana kanzu nyeupe kama mlizovaa nyinyi, wana kofia za kupendeza kama kofia zenu, wanaswali kama mnavyoswali, lakini hawako na nyinyi. Innama nahnu mustahzihun, sisi tunawacheza shere wale, hatuko na wao hata siku moja. Lakini Mungu anajua hakika yao. Mungu anasemaje? Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun, Mwenyezi Mungu atawacheza shere na atawapa muda wao katika kupituka kwao mipaka, katika maovu yao wanatangatanga. Mungu atawapa nafasi hapa duniani waseme urongo, atawapa nafasi wafanye fitna, atawapa nafasi wawachanganye watu, lakini iko siku Mungu atawakamata. Mungu akishawakamata hawatotoka kwenye mikono yake subhanahu wa ta'ala. Wayamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Watu wale waliojitokeza mbele ya Mtume wakamwambia, ya Rasulallah, tuko na wewe, hatuna tatizo na wewe. Kumbe ndani ya nyoyo zao Mtume hayupo. Ulaika alladhina ishtarawu dhalalata bilhuda, au ni watu ambao wamenunua upotevu wakaacha muongozo, wakaacha uongofu. Kumfuata Mtume na kufuata maelekezo yake, huu ndio muongozo na ndio uongofu. Lakini hayo wamefanyaje? Haya wameyaacha, badala yake wamenunua upotevu. Fama rabihat tijaratuhum, biashara walioifanya hawa haikupata faida. Wama kanu muhtadin, na hawawezi kuongoka hata siku moja watu hawa, hata siku moja. Mungu anawafananisha watu hawa hasara walioipata, wanafanana na nani? Wanafanana na yule ambaye mathaluhum, mfano wao, kamathali alladhi istawqada nara, ni kama vile mfano wa mtu aliyekaa akawasha moto usiku wa giza kali.
Mashaallah, moto ukakubali, ukawaka vizuri. Falamma adaat ma haula, ulipokuwa moto unamwilika vitu vyote vilivyokuwa kando kando yake. Alikuwa haoni kilichokuwa kando kando. Amewasha karabai, Amewasha kijinga cha moto chigara, Amewasha kijinga cha moto chigara, yote anayaona yaliyoko kando kando yake. Ghafla, badala ya kufaidika na ule moto na ile nuru iliyojitokeza pale, ameiacha. Falamma adaat ma haula, pindi moto ulipomwilika vilivyokuwa kando kando yake, akaacha kufaidika na moto. Dhahaba Allahu binurihim, Mungu akaondoa nuru yake. Watarakahum fi dhulumati la yubsirun, akawaacha wao katika giza hawaoni. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Naam, kidogo ina afadhali. Amekuja na Qur'an, amekuja na muongozo, akawafundisha watu, wakaelewa watu, wakafahamu. Badala ya kufaidika na mtume na maelekezo yake, watu wakayaacha maelekezo yake. Walipoyaacha, dhahaba Allahu binurihim watarakahum fi dhulumatin la yubsirun. Quran ya jana ndiyo Qurani ya leo. Qurani ya kipindi cha maswahaba ndiyo Qurani ya leo. Kuna watu walilalamika, sisi hatuna msikiti, hatuna mahali pa kusoma dua Kumail, hatuna mahali pa kusoma dua tawassul. Mungu akawaletea msikiti wa kuswali Ijumaa, akawaletea mahala pa kusoma dua Kumail, akawaletea mahala pa kusoma dua tawassul. Walipokuwa mahala wamekusha papata, badala ya kufaidika na hapo mahala hawakufaidika napo. Ndiyo mfano huu, mathaluhum kamathali alladhi istawqada nara falamma adaat ma hawla dhahaba Allahu binurihim watarakahum fi dhulumatin. Watu hao sawa sawa na viziwi, there is not different, hawakuna tofauti ya viziwi na wao, hakuna tofauti ya mabubu na wao, hakuna tofauti ya vipofu. Jamani, nuru imekusha kuja hii, mwongozo uko wazi, kila kitu mmekusha letewa, alafu bado mna maneno maneno. Watu hao hawatorudi tena, hawana mustakbal. Fahum la yarjiun, summun bukmun umyun fahum la yarjiun. Huu mfano wa kwanza. Au watu hao wanafanana na mvua kubwa inayotoka mbinguni. Mvua hii kubwa ina viza. Viza jamii ya nini? Ha? Jamii ya kiza. Kiza ni kimoja, dhulmatun. Magiza yakiwa mengi ni viza. Lugha ya kimnyanjani mnyanjani hiyo, ya kivyeruvyeru, kigombe kigombe huko ndio lugha hiyo. Huko Kizaramo Kiswahili chao kifinyo si kipana. Kwa hiyo mfano wa wanafiki unafanana na mvua kubwa iliyoanguka, ina giza, ina radi, ina umwemwe. Sio umeme. Umeme ni electricity, eh? Huu ndio umeme wa kizungu. Ile ule ya mvua ile, si ndio? Radi ikija sinakuwa na mwanga, ule ni umwemwe Kiswahili. Sio umeme. Umeme ni huu.
Sasa ulipoanguka mvua nzito kubwa, wakashindwa kuihimili, radi ikawa nzito, sauti kubwa, wakawa wanafanyaje? Yajaluna asabi'ahum fi adhanihim min as-sawa'iqi hadhara al-maut. Sasa wanaweka vidole vyao kwenye masikio yao, wanaogopa kufa. Ambapo wangekaa na mtume wakamtii wakamsikiliza, wasingefikia mahala wakaogopa kufa, wala wasingefikia mahala wakababaika. Wallahu muhitun bilkafirin, Mungu amewazunguka makafiri. Umwemwe huu ni mzito, unakaribia uchukue macho yao. Sasa hawana cha kufanya, wanajizibaziba. Baadhi ya wakati kuna baadhi ya aya wanazichukua za Qur'an wanazifanyia kazi, nyingine wanaziacha. Mungu anawaona. Lau Mungu angetaka angewaondolea kila kitu walichokuwa nacho. Mifano miwili ya nguvu kwa wanafiki, kana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka aseme kwamba mwisho wa wanafiki ni uoga na kukosa amani na kukosa utulivu, kwamba anytime wenyewe wakigundua hali itakuwaje, mazingira yatakuwa vipi. Na tutakuja kuona baadaye kwamba hakuna watu ambao ni hatari mno kama vile watu wanaoitwa wanafiki. Baada ya nukta hiyo ya kuzibainisha hizi aya, napenda nishereheshe aya moja ya kwanza kabisa, aya ya Alif Lam Mim. Aya ya Alif Lam Mim, ambapo bado tuko katika Alif Lam Mim. Kama muda utaruhusu nitaingia kwenye kusherehesha aya ya 10, lakini kwanza naomba tusimame kwenye hii aya ya Alif Lam Mim. Alif Lam Mim, maulama wamekhtalifiana kuhusiana na hizi herufi za kuendeleza ambazo Mungu ameanza nazo mwanzo wa sura. Alif Lam Mim, Alif Lam Ra, Nun, Kaf Ha Ya Ain Sad. Hizi herufi za kuendeleza ambazo Mungu ameanza nazo ndani ya Qur'an, maulama wamekhtalifiana. Kuna rai nyingi kuhusiana na hizi aya. Rai ya kwanza ni aya inayosema kwamba aya hizi ni minal mutashabihat allati istaathara Allahu ta'ala biilmiha wala ya'lamu ta'wilaha illa huwa. Na tafsiri hii imepokelewa kutoka kwa maimamu zetu a'immatu ahli albayt salawatullahi wasalamuhu alayhim. Al-Imamu Sadiq na maimamu wengine katika a'immatu ali Muhammad, wao wanasema aya hizi Alif Lam Mim, Alif Lam Ra, Nun na nyinginezo, hizi ni katika aya zenye kutatiza ambazo anayejua hakika yake, anayezitambua vizuri, anayeweza kuziba. Rai ya pili ni rai inayosema ya kwamba aya hizi, na haya ni maneno ya kiongozi wangu na imamu wangu Amiri al-Mu'minina Ali salawatullahi wasalamuhu alayhi. Ali anasema kwamba kila kitabu, Taurati, Injili, Zaburi pamoja na Quran, kila kitabu kina vitu maalumu, vina makombo, vina vitu maalum, something special. Na vitu maalumu vya hii Quran ni hizi herufi za kuendeleza. Inna likulli kitabin safwatun wa safwatu hadha alkitabi hurufu tahaji. Kwa hiyo Ali anasema kila kitabu cha Mungu kina mambo ni safwa, mambo maalum. Qur'ani tukufu mambo yake maalum ambayo hayapo mahala pengine ni hizi herufi za kuendeleza. Bismillahir Rahmanir Rahim, Alif Lam Mim. Bismillahir Rahmanir Rahim, Nun wal qalami wama yasturun. Bismillahir Rahmanir Rahim, Kaf Ha Ya Ain Sad. Sawa sawa, eh? Hiyo ni rai ya pili. Rai ya tatu ni rai ya mwanawachuoni Ash-Sha'bi katika maulama wa ndugu zetu Ahlu Sunna. Yeye anasema lillahi fi kulli kitabin sirrun wa sirruhu fil Qur'ani sairu hurufi lhijai lmadhkurati fi awaili suwar. Ha? Katika kila kitabu Mwenyezi Mungu ana siri zake, Mwenyezi Mungu ana mambo yake, Mwenyezi Mungu ana asrari zake, na siri zilizoko ndani ya Qur'ani ni hizi herufi za kuendeleza zilizoko mwanzo wa sura. Hizi ni siri ya Qur'an. Utakuja kuona huko, ukiweza kuzitumia hizi vizuri unaruka katika anga, hauhitaji kupanda ndege, hauhitaji kupanda ndege ukizijua vizuri. Rai ya nne na ya mwisho, baadhi ya wanawazuoni wamezitafsiri hizi tafsiri tofauti. Twende polepole sasa. Chete chikagwa nyoka, chete chikagwa nyoka. Maulama wamezitafsiri kwa tafsiri tofauti. Tafsiri ya kwanza wamesema hivi, innaha asma'u suwari wa mafatihiha, ma'tuf wa mafatihiha. Hiyo ni rai ya Hasan na Zaid ibn Aslam. Mabwana hawa wakubwa katika maulama wa tabiina wanasema hizi aya, hizi herufi hizi zinazoanza ndani ya Qur'ani, alif lam mim, alif lam ra, alif lam mim ra, kaf ha ya ain sad. Al-Hasan Zaid ibn Aslam wanasema haya ni majina ya sura na ni funguo za sura. Kwa hiyo ukiona alif lam mim ni kwamba ni ufunguo wa hii sura. Ukiona nun ni ufunguo wa hiyo sura. Hiyo rai ya kwanza. Rai ya pili ni rai inayosema makusudiwa ya herufi hizi zinafahamisha maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ilmu hiyo. Wewe unapoliona neno alif lam mim, alif lam Mim. Haya yote ni majina ya Mungu, lakini mpaka uwe na elimu ujue kuyakokotoa, ujue kuyanyambua nyambua. Alif Lam Mim maana yake ni alif, maana yake ni ana Allahu a'lam, ana Allahu a'lam, mimi ndiyo Mungu ninayejua kila kitu, hakuna anayejua kuliko mimi. Haitaki salawatu hiyo. Alif Lam Mim, ana Allahu a'lam. A'lam sio alimun, ala wazni af'ala, sio ala wazni fa'il, ala wazni af'ala, a'lam. Kwa hiyo kama wewe unajua Mungu ni a'lam, yeye anajua zaidi. Na ndio maana kwenye kichwa changu hapa inapita historia ya bwana wangu na kiongozi wangu na imamu wangu wa nane Ali ibn Musa Ridha salawatullahi wasalamuhu alayhi. Alipochukuliwa ni mfalme, ni mtawala wakati huo Maamunu Rashid, akamchukua kutoka Baghdadi akenda naye mpaka Khurasan ili amuue. Maulaya Ali ibn Musa Ridha siku moja akaingia kwa Maamun akamwambia Maamun, hivi Maamun, unadhania kwamba mtoto wa mtume ana jambo asilolijua kuhusu wewe? Akamwambia, wallah, najua siku nitakayokufa na najua mahala nitakapokufa na najua sababu ya kifo changu na najua nani atasababisha na sababu yake ni nini. Hayo yote nayajua. Maamun akamwambia, unajua hayo? Akamwambia, sijui, anayejua ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kile ninachokijua Mwenyezi Mungu ndio anajua. Sijui Wazaramu mnanielewa, hamjanielewa? Mngenielewa mngepiga salawatu. Anamwambia, najua lini nitakufa, saa ngapi nitakufa, na mahala gani nitakufa, na kifo changu kitasababishwa ni nini. Maamun anamwambia, wewe unayajua hayo? Anamwambia, mimi sijui, Mwenyezi Mungu ndiye anayejua, na yeye ndiye anayewajuza watu kila kitu, mimi sijui chochote. Unajua maana yake ya maneno? Maana yake ni kwamba mimi ninajua, nayo maalumati kuhusiana na kifo changu, lakini anayejua zaidi ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana hata ilmu waliopewa maimamu, hata ilmu aliyopewa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad, ilmu ile aliyokuwa nayo, pamoja na kwamba ni ilmu laduni, ni ilmu bado sijaeleweka, ni ilmu lfi'li, sio ilmu linfiali, ni ilmu lhudhuri na wala sio ilmu lhusuli. Almalumatu hadiratun indahum. Mtume Muhammad, maimamu wetu wao wanajua, lakini ilmu ya Mtume Muhammad na ilmu ya aimma inategemea ilmu ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La ilma lana illa ma 'allamtana, hatuna ilmu isipokuwa kile ambacho umetusomesha. Innaka anta allamul ghuyub.
Na ndiyo maana Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina wa immatina afdalu salati wassalam, Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad, alipokuwa anasema ana uwezo aliopewa na Mungu, katika uwezo aliopewa anasemaje? Anasema wa uhyil mauta, ndivyo sivyo eh? Na uwezo wa kumuhuisha mtu aliyekufa, lakini mwisho anasemaje? Wa uhyil mauta biidhnillah wa ubri'u al-akmaha wal abrasa, na uwezo wa kumponya mwenye ukoma na uwezo wa kumponya kipofu, lakini biidhnillah. Kwa hivyo moja ya tafsiri ya maulama waliozitafsiri herufi hizi zinazoanza mwanzo wa sura wanasema Alif Lam Mim maana yake ana Allahu a'lam, mimi ni Mungu ninayejua kila kitu. Mungu anaposema Alif Lam Mim Ra maana yake nini? Ana Allahu a'lamu wa ara, mimi ni Mungu najua na naona.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Mimi ni Mungu najua, wa ara, na naona. Na ndiyo maana Musa alayhi wa ala nabiyina wa immatina afdalu salati wassalam, baada ya Firauna kupituka kwake mpaka na kuamua sasa lazima amuue Musa alayhi salam, akaambiwa na Mungu, toka asubuhi mapema na watu wako ukimbie, ukifika ipige bahari, mto Nile, utapasuka pande mbili, alafu vuka. Alipofika pale, maswahaba wa Musa wakaanza kupata hofu, inna lamudrakun, huenda tukakamatwa hapa. Jeshi la Firauna likafika. Mungu alikuwa anamuona Musa na alikuwa anamuongoza. Kwa hivyo Mungu sio anajua tu, anajua na anaona. Wewe unapokuwa chumbani peke yako, umejifungia milango na madirisha, umekamata simu yako, unaangalia haram, unaangalia ya ambayo hayaruhusiwi kuyaangalia kwenye simu, unaangalia baikoko kwenye simu, unaangalia wanawake ambao hawakustiri miili yao kwenye simu, unaangalia picha za haram, picha za ngono kwenye simu. Alif Lam Mim Ra, ana Allahu a'lamu wa ara, mimi ni Mungu ninayejua na naona. Na ndiyo maana Ali ibn Abi Talib, kwa sababu ya yakini aliyokuwa nayo, alikuwa anasemaje? Lau kushifa liya alghita'u lamazdadtu yaqina, lau kama nitaonyeshwa pepo hii hapa, lau kama nitaonyeshwa moto huu hapa, lau kama nitaiona akhira, mimi niko vile vile, sibadiliki. Yani yakini aliyokuwa nayo, ambayo mwenyewe anasema hawezi kumkosea Mungu, yuko faragha hata kwa jambo dogo kama vile kumnyang'anya sisimizi chakula chake alichokuwa nacho. Ana Allahu a'lamu wa ara. Yakini ikifikia mahala pa juu, ndiyo pale unapohisi kwamba ma fil wujudi illa Allah, Unachokiona ni Mungu tu peke yake. Na ndiyo maana watu hawakumwelewa Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani, baadhi ya maneno aliyokuwa akiyasema wakasema huyu, mawahabi wakasema huyu ni mushrik, huyu ni kafiri. Hawakumwelewa, lakini ni kile kiwango cha uchamungu alichofika akawa hamuoni isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa amri amrullah in qultu kun yakun. Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani quddisa sirruhu, wa amri amrullah, amri yangu ni amri ya Mungu. In qultu kun yakun, nikisema jambo kuwa linakuwa. Ni marhala unafikia, ma fil wujudi illa Allah, Allahu ma'ak wa fika wa bika wa ilaika. Ukiangalia kushoto unamuona Mungu, ukiangalia kulia unamuona Mungu. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwenye kipindi hiki ambacho wazungu wametuletea kashetani kanaitwa ka smartphone, kashetani kanaitwa ka smartphone. Zamani ulikuwa unapotaka kuzini lazima ufunge safari, utoke Kigogo uende Kariakoo, ndio huko utakwenda kufanya zinaa, ima ni zinaa ya macho au ni zinaa ya viungo vyako. Leo la, kashetani haka hapa kanaitwa smartphone, kana Twitter, kana Facebook, kana Instagram, kana WhatsApp, kana TikTok, kana kila aina ya balaa. Shaitanun fi baitik, shetani, ibilisi ndani ya nyumba yako. Aliyesalimika kidogo ni yule anayepoteza muda kwa ajili ya michezo, unahitaji ile game. Huyo ndio yule shetani kidogo amemshindwa mshindwa. Nampata msomi wa chuo kikuu ana masaa 6 anacheza game. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin.